Mvua ya kunyonyota haimuasi mgeni kwenda zake. Mvua ya kunyonyota haimuasi mgeni kwenda zake. Kunyonyota ni kunyesha au ile hali ya mvua kunya kwa wepesi. Wengine tunasema mvua ya kidindia, yaani kule kudindia ndiko tunasema kunyonyota. Ile mvua nyepesi ndio tunaita mvua ya kidindia ama mvua ya kunyonyota. Sasa utapata kwamba wakati huu ambapo mvua ya aina hii inakunya, haizuii watu kufanya shughuli zao. Utapata kwamba watu wanaendelea na shughuli zao licha ya manyunyu manyunyu yale kuendelea katika hali ya kudindia dindia. Ndiposa tunasema kwamba mvua ya kunyonyota haizuii jambo lolote kufanyika. Sasa methali hii inatueleza kwamba mtu anapofanya jambo fulani ama anapoamua kulifanya jambo fulani, hawezi akazuiwa kamwe na jambo dogo. Yeye hulifanya liwe na liwalo ama liwalo na liwe. Ameshayafanya yale maamuzi, basi hakuna kurudi nyuma. Sasa mgeni anapoamua kwenda safari ama kusafiri, ama mtu yote anapoamua kwenda kusafiri, ghafla mvua inaanza kunyonyota, yeye bila shaka kuwake kusiwake, kunyeshe kusinyeshe, yeye akishakwisha ama akisha kuamua kwamba safari lazima ikamilike, itakamilika. Sasa funzo kutokana na methali hii kwamba ni heri tuamue ama tufanye maamuzi ya busara, tusiwe watu wa kuchelea kufanya maamuzi na kuendelea katika hatua inayofuata. Tunahimizwa kwamba tunapoamua kufanya jambo tulifanye licha ya changamoto nyingi, inafaa tufanye jambo hilo. Methali hii itasikika katika maneno mengine. Utapata wengine wanasema kwamba mvua ya kunyonyota haiasi mgeni, ama mvua ya kunyonyota haiasi mwenyeji kula chake, ama mvua ya kunyonyota haimzuii mwenyeji kula chake. Kweli kwamba huwezi ukazuiwa na mvua ama huwezi ukazuiwa na jambo fulani ili ama kufanya jambo lako ama kufanya lile jambo ambalo umelizoea kwa sababu ya jingine. Utapata kwamba umelifanya tu licha ya mengine kuwepo. Basi mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi hiki cha Darasa Huru la Kiswahili, ninakuhongereni, ninakupa mkono wa tahania kwa jambo hili. Natumai kwamba popote ulipo umeelimika ya kutosha. Labda ungependa kunipata katika mitandao, utanipata katika kurasa za mitandao. YouTube utapata Mwalimu TV, chaneli nzuri sana, unaweza ukasubscribe, ukalike na hata kucomment video hizi na uweze kuzisambaza, yani kushare, ili ziweze kufikia watu wengi katika jamii. Pale Facebook utanipata Mwalimu Dennis Mwima, na TikTok utanaweza kunipata MwalimuWaUlimwengu. Hapa ndipo utapata video hizi ama vipindi hivi kwa msururu wa vipindi hivi, na unaweza uka Comment, ukalike ama ukashare ili ujumbe huu uweze kufikia wengi katika jamii. Sina budi kulikunja jamvi la leo kwenye darasa huru la Kiswahili hadi tutakapotagusana tena. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Inshallah.